Si unakumbuka nilikuambia kuhusiana na story ya msanii Dulla Makabila ya kukataliwa na klabu zote mbili, yani Yanga pamoja na Simba, na hii yote ni baada ya kuwa amechaguliwa kuperform ile Simba Day, lakini kutokana na clip video ambayo ilimuonesha akiiongea vibaya Simba na kuisifia Yanga na ikifahamika kwamba yeye ni shabiki wa Yanga, basi ikapelekea kuondolewa kwenye listi ya watu ambao wataperform hiyo siku. Sasa watu wakahisi labda kuondolewa kwake Simba anaweza kwenda Yanga, huku Yanga pia wakamkataa kupitia miongoni mwa afisa habari wa klabu hiyo ya Yanga Alikamwe alimkataa direct kabisa na kusema kwamba hamtaki na asipige pige sana simu. Sasa baada ya hapo kuna video nyingine ambayo inamuonesha msanii Alikiba akimwombea msamaha Dulla Makabila kwa mashabiki wa klabu ya Simba na kumtaka pia Dulla Makabila. Kwanza alimtaka Dulla Makabila aombe msamaha, kisha baadaye na yeye akamwombea msamaha kutokana na kile ambacho kinaendelea. Of course so far Dulla Makabila ameendelea na utaratibu kwa sababu kuna wimbo ambao aliurekodi kwa ajili ya mashabiki wa Simba na tayari amesharekodi wimbo huo na ameuachia uko hewani na unaendelea na trend. Ana update tu kwamba bana, wimbo uko namba trending, wimbo uko hivi, wimbo uko vile. Wimbo wenyewe unaitwa Ubaya Ubwela. So yeye tayari ameshafanya project, lakini bado mashabiki wameonekana kumkazia, lakini Alikiba amemwambia aombe msamaha na kumwombea msamaha. Hii hapa ni video ikionyesha wawili hao wakilifanya jambo hilo kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Jamani, msameheni, msameheni. Alikuwa ajui alitendalo, hakujua kama ufalmeni huku nyamani kuna raha zake. Umeona bwana, kuna watu, kuna vitu wanafuata, lakini sisi hapa ni loyo loyo kabisa.
Huyu ni amekosea.
Omba msamaha sasa hivi.
Naomba mnisamehe sana wana Simba, ni mambo ya pombe tu, siwezi kuongea tena vitu kama vile.
Cheka tu tunajua huko
Naomba mnisamehe sana.
Na unaombaje msamaha hata ulii?
Yule machozi anatafuta, ona jua. Unajua tuko jua kali hapa.
Unaombaje msamaha kavu hivi?
Jamani, naomba mnisamehe sana.
Ayo, huyu mtu wako unaombaje msamaha kihivi, yani kirahisi namna hii?
haitakiwa maanishe kama alivyomaanisha kusema mwanzo.
Kwani alisemaje?
Mnanitreat kama sio msanii mwenzenu.
Ulisema nini?
Yaani mnanitreat kama sio msanii mwenzenu.
Rudia maneno uliyoyasema.
Rudia maneno mwalimu anakuulizaga ulisema nini? Rudia.